وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'a. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunaendelea na mlango unaozungumzia sala ya maiti, na leo tunaanza masala ya 62 baada ya kuzungumzia na kubainisha uharamu wa kumwombea maghfira, kumwombea rahma yule ambaye amekufa ile hali si Muislamu. Lakini pia tukazungumzia wajibu wa swala ya maiti kuswaliwa jamaa. Masala ya 62, qala alayhi rahmatullahi ta'ala: wa aqallu ma warada fi in'iqadi aljama'ati fiha thalatha, idadi ndogo ambayo imethibiti kwamba jamaa inaweza kusihi kwa idadi hiyo thalatha, ni watu watatu, iliyothibiti katika yale yaliyotokea. Fa fi hadithi Abdullah ibn Abi Talha, kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abi Talha, anna Aba Talhata daa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila Umair ibn Abi Talha hina tuwfi. Abu Talha alimuita, alimwalika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda kwenye msiba wa Umair ibn Abi Talha alipofariki Umair. Faatahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasalla alayhi fi manzilihim, Bwana Mtume akaitikia wito akamswalia maiti nyumbani kwao. Fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasimama mbele. Wa kana Abu Talhata waraahu, na Abu Talha alikuwa nyuma yake, nyuma ya Mtume, sio pembeni. Wa Abu Talhata waraahu, na Abu Talha alikuwa nyuma ya Mtume. Wa Ummu Sulaim waraa Abi Talha, na Ummu Sulaim akiwa yuko nyuma ya Abu Talha. Yani labda mathalan huku ndio qibla, Mtume kasimama hapa, Abu Talha al-Ansari akasimama nyuma ya Mtume, Ummu Sulaim ambaye ni mke wake Abu Talha akasimama nyuma ya Abu Talha. Kwa hiyo ni watu watatu wametengeneza safu tatu. Safu ya kwanza tunahesabu hii ya imamu, kama tutaihesabu kuwa ni safu. Tunatumia lugha hii ili tueleweke. Safu ya kwanza ni hii ya imam, yuko peke yake. Safu ya pili ya Abu Talha al-Ansari yuko peke yake. Safu ya tatu ni ya Ummu Sulaim akiwa ni mwanamke naye yuko peke yake. Kwa hiyo hii inaonekana ndiyo idadi ndogo ambayo aliwahi kuiswalisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam swala ya maiti. Hii haina maana kwamba wakiwa wawili hawataswali jamaa, haina maana hiyo. Hapa kinachoelezewa kwamba idadi ndogo ambayo imewahi kupokelewa Mtume aliyoswalisha kwa idadi ndogo hiyo swala ya jeneza walikuwa ni watu watatu, yeye Mtume alayhi salatu wassalam, Abu Talha al-Ansari na Ummu Sulaim. Lakini hapa vile vile kuna kitu tunajifunza, taban tutakuja kuona kadri tunavyosogea mbele, kwamba kwenye swala ya jeneza usimamaji kidogo, idadi inapokuwa ndogo ni tofauti na swala ya jamaa nyingine. Yani kwenye swala ya jamaa ya kawaida mnapokuwa wawili mathalan mnaswali jamaa, imamu anasimama hapa kama nyote ni wanaume, maamuma anasimama kuliani mwa imamu bila ya kurudi nyuma, wanasimama kama vile safu moja.
Imamu labda ni mimi, maamuma anasimama hapa kama ni mmoja. Lakini tunaona kwenye salatul janaza Abu Talha alikuwa ndio mwanamme pekee katika maamuma, lakini alisimama nyuma. Ina maana kuna utofauti, lakini nisiwawahishe, nafikiri Sheikh atakuja kukizungumzia hiki kipengele. Kikubwa tulichokuwa tunataka kwenye hii nukta, idadi ndogo zaidi ambayo inaweza kuswaliwa ama iliswaliwa salatul janaza jamaa walikuwa ni watu watatu. Qal mas'ala ya 63, wa kullama kathura aljam'u kana afdala lilmayyiti wa anfa'a, na kila idadi inapokuwa kubwa ya wale wanaoswalia maiti inakuwa ni bora na inakuwa na manufaa zaidi kwa yule aswaliwaye. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma min mayitin tusalli alayhi ummatun min almuslimin yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shuffi'u fihi wa fi hadithin akhar ghufira lahu, wal hadithu sahihun. Ma min mayitin, hakuna yoyote atakayefariki, hakuna maiti yoyote, tusalli alayhi ummatun min almuslimin, akasaliwa na kundi kubwa la Waislamu, yablughuna mia, ambao wanafika 100, kulluhum yashfa'una lahu, wote hawa wanamswalia wakiwa wanamuombea, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, mpaka mwisho. Illa shufi'u fihi, isipokuwa maombi yao kwa huyo wanayemwombea yatapokelewa. Katika hadithi nyingine, ghufira lahu, atakayeswaliwa na idadi hiyo atasamehewa. Kwa hiyo kila idadi inapokithiri ndiyo bora zaidi. Qala waqad yughfaru lilmayiti, na inawezekana maiti akapata msamaha, walau kana aladadu aqalla min mia, hata kama idadi ya wale wanaomswalia ni chini ya 100. Idha kanu muslimin, pale wanapokuwa hao wanaomswalia maiti ni Waislamu, lam yukhalit tauhidahum shay'un min ash-shirki, na tauhidi yao haijachanganyika na chochote katika ushirikina. Ni Waislamu ambao hawana ushirikina. Wakiwa Waislamu wa aina hiyo wenye tauhidi iliyotakata, inawezekana hata wasipofika 100 ikawa ni sababu ya huyu maiti atakayemswalia kusamehewa. Qala alayhi salatu wassalam, ma min rajulin muslimin yamutu, hapa tatokea muislamu kufariki, fayaqumu ala janazatihi 40 rajula, akaswaliwa na watu 40. Fayaqumu ala janazatihi ay fayusalli alayhi 40 rajulan, watu 40, la yushrikuna billahi shay'a, ambao si washirikina, hawana shirki, illa shafa'ahumullahu fi, isipokuwa Allah atakubali maombi yao kwa huyo wanayemswalia. Kwa hiyo kumbe 100 ni idadi kubwa zaidi, hata wakiwa chini ya 100 kuanzia hapo 40 ni Waislamu ambao hawana dhambi ya ushirikina, basi watakapomswalia wakamwombea maghfira, Allah azza wa jalla anataqabbal dua zao, na inakuwa ni sababu ya kumrahamu na kumghufiri madhambi huyu anayeswaliwa. Ikiwa hivi ndivyo tunatambua hapa upotezaji wa hizi fadhila pale tunapoona baadhi ya Waislamu wanajitenga, sijui ni kwa maksudi au kwa kutokujua, maiti anaposwaliwa wao hawashiriki, wanakaa nje ya msikiti, wanasubiri watu waswalie, walitie na begani, waliwaishe makaburini. Kwa hiyo inawezekana wamehudhuria mazishi watu zaidi ya 100, lakini utashangaa mtu anaswaliwa na watu 20 au mara nyingine chini ya hapo. Ukiuliza wale ambao kidogo wanajimudumudu watakwambia fardhu kifaya. Naam, fardhu kifaya, lakini kuna fadhila hizi jamani. Kila tunapokuwa wengi zaidi katika kumswalia maiti ndio anfa na afdal lilmayit. Sisi wenyewe tutapata ujira, lakini kwa idadi kubwa hii na kadiri inavyoongezeka inakuwa ndiyo kuna maslahi zaidi, inalipa zaidi kwa maiti. Kwa hiyo kama unajua kuswalia maiti usipoteze fursa hii, na wewe kithirisha idadi ili iwe kheri kwa yule ambaye anaswaliwa. Na kwa wale ambao hawajui, basi ndio tumeanza kujifunza jinsi ya kumswalia almayit. Masala ya 64, Qala wa yustahabbu an yasuffu waraa al-imami thalathata sufufin fasa'ida, inapendeza katika upangaji wa safu maamuma nyuma ya imamu watengeneze safu tatu kuendelea. Hapa kuna faida, anasema qala Shaukani, anasema Limamu Shaukani, wa aqallu ma yusamma saffan rajulan, na idadi ndogo ambayo watu wakiwa pamoja wanaitwa safu ni watu wawili. Wala hadda li aktharihi, wala hakuna ukomo wa wingi wa ukubwa wa safu ama urefu wa safu. Inawezekana safu moja ikawa na watu 5,000, hakuna mwisho. Lakini idadi ndogo ambayo watu wakisimama wanaitwa safu ni watu wangapi? Watu wawili. Na taban hili ni pale ambapo watu watakuwepo pia, lakini kama mko wawili tayari nyinyi mnatengeneza safu nyinyi wenyewe wawili. Ndio maana tukasema kwenye swala ya kawaida mnaswali hivi, kwenye swala ya jeneza mtaachana, na huyu mtu mmoja hapo nyuma naye anahesabika kuwa ni safu. Wayustahabu an yasufu waraa al-imami thalathata sufuf, inapendeza maamuma watengeneze safu tatu nyuma ya imamu, fasaida, na zaidi ya hapo kama idadi yao itakuwa inatosha. Lihadithaini ruwiya fi dhalika, kwa ushahidi wa hadithi mbili ambazo zimepokelewa kwenye mlango huu. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Umama, inasimuliwa na babi Umama. Qal, amesema salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala jinaza, Bwana Mtume aliwahi kumsalia maiti. Wa ma'ahu sab'atu nafarin, pamoja naye walikuwepo watu saba. Faja'ala thalathatan saffan wa ithnaini saffan wa ithnaini saffa. Hao wanakuwa wangapi jumla? Saba, yeye wanane wao. Faja'ala thalathatan saffa, akawapanga hivi, watatu wakatengeneza safu ya kwanza, wa ithnaini saffan, na wawili safu nyingine, wa ithnaini saffan, na wawili safu nyingine, ili mradi zitoke tatu. Kwa hiyo hadithi hii ni dalili ya kwanza kwamba inapendeza katika swala ya maiti watu watengeneze safu tatu na kuendelea. Athani, hadithi ya pili, an Maliki ibn Hubaira, inasimuliwa na Malik mwana wa Hubaira, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min muslimin yamutu fayusalli alayhi thalathatu sufufin min almuslimin illa awjaba, wa fi lafdhi illa ghafara lahu au ghufira lahu. Hakuna Muislamu yoyote atakayefariki akaswaliwa na watu kwenye safu tatu isipokuwa yatawajibika kwake maghfira ya Allah, kupata msamaha wa Allah. Qal, anasema mmoja katika wasimuliaji wapokeaji ambaye ni Marthad ibn Abdullah al-Yazani, fakana Malikun, hivyo alikuwa Malik ambaye ni mpokeaji wa hii hadithi, idha istaqalla ahlul janaza, wanapokuwa wachache wale wanaomswalia maiti, jazaahum thalathata sufuf, anawapanga kwenye safu tatu wanapokuwa wachache, kwa sababu wanapokuwa wengi watakuwa zaidi ya safu tatu, lakini wanapokuwa wachache kama labda saba, kama ilivyotokea kwa Mtume, ukiwaacha hawa wanaweza wakasimama safu moja. Kwa hiyo alikuwa anawamega, anawatengeneza safu tatu, amalan bihadha alhadith, kwa kuifanyia kazi hadithi hii. Kwa hiyo hii ni sunna ambayo tunatakiwa tuizingatie, na mara nyingi tunatakiwa kuwa makini pale tunapokuwa wachache. Kama tunaweza kutengeneza safu tatu kwa uchache wetu, tutengeneze safu tatu. Lakini inaweza ikatokea waliopo hawafiki hizo safu tatu. Madha na'mal? Qala wa idha lam yujadu ma'a al-imami ghayru rajulin wahidin, asipopatikana pamoja na imamu isipokuwa mtu mmoja tu, yani wapo wawili, imamu na maamuma wake, fa innahu la yaqifu hidhaahu, hapa maamuma hatasimama Pembezoni mwake, kama huwa sunna fi sairi salawati, kama ilivyo sunna katika swala nyingine. Bimaana unapokuwa imamu na maamuma kwenye swala nyingine mnasimama hivi hivi, sio hivi, mnasimama hivi. Kuna watu washazoea watakawaachane, mwingine anavuta kidogo hivi, mwingine hivi, mwingine hapa kuna kanafasi kakupita jogoo hapa hivi. Hidhaahu, yani pembeni yake, muhadhiyan lahu, kama vile ni safu moja. Kwa hiyo kama maamuma yupo mmoja, fa innahu la yaqifu hidhaahu, hasimami pembeni yake, kama huwa sunna fi sairi salawati, kama ilivyo sunna hii katika swala nyingine za kawaida. Sasa kwenye swala ya maiti ni tofauti. Katika swala ya kawaida mnasimama hivi, imamu maamuma katika swala ya kawaida, lakini katika swala ya jeneza, ma alladhi yahduthu? Qala bal yaqifu khalfa al-imami, bali anatakiwa maamuma asimame nyuma ya imam. Hadha imam wa hadha ma'mum. Imamu anatangulia, maamuma anasimama nyuma. Lilhadithi almutaqaddimi fi almas'alati kadha, katika hadithi kwa ushahidi wa hadithi iliyotangulia kwenye masala ya 62, hadithi ya Abu Talha al-Ansari, kama mnaikumbuka, tumeanza nayo leo. Bwana Mtume alimswalisha Abu Talha swala ya maiti akiwa Mtume ametangulia, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Abu Talha al-Ansari nyuma yake Ummu Sulaim nyuma ya Abu Talha. Wafihi, na katika yale yaliyokuja kwenye hadithi hiyo, fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akatangulia. Wa kana Abu Talha waraahu, na Abu Talha akasimama nyuma ya Mtume, sio pembeni yake, nyuma ya Mtume. Wa Ummu Sulaim, na mamie Sulaim, waraa Abi Talha, akasimama nyuma ya babi Talha. Walam yakun ma'ahum ghayruhum, na hapakuwa na mwingine, walikuwa ni wao tu. Kwa hiyo hili limeeleweka. Taib, maamuma wanapokuwa wawili, wakiwa wawili tunafanyaje? Maamuma wawili pamoja na imamu wapo watatu, au tuendelee kwanza tukakuta jibu huko mbele, tusijiongeze kizembe. Qala walwali, kama hatutolikuta tutakuja kulisema, ijapokuwa mpaka hapa tushapata jibu. Walwali, na mtawala, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni mkuu wa wilaya. Alwali mara nyingi inatumika kwa cheo kama vile mkuu wa mkoa, ndo anaitwa wali, na anaweza akaingia pia mkuu wa wilaya, msimamizi wa sehemu husika, katika wale wasimamizi wanaowakilisha serikali. Taban wakati ule mtu akiwa ndio msimamizi wa eneo husika, yeye ndio imamu pia anayewasalisha watu swala za kawaida, anakuwa ndio amiri wao. Kwa hiyo palikuwa na utaratibu wa mtawala mkuu, alafu kila mkoa anapeleka magavana mathalan, au wakuu wa mikoa, ndio anaitwa alwali. Kwa hiyo huyo wali katika majukumu yake ni pamoja na kuwaswalisha watu kwenye Masjidul Jami', Jamia Moski, yeye anakuwa ndio imamu. Qala walwali, na kiongozi au naibuhu au kaimu wake, ahaqu bil imamati fiha min alwali, ana haki zaidi kuwa imamu kwenye swala ya maiti kuliko ndugu wa maiti, kuliko walii wa maiti. Yani na maana tujalie kama hapa Arusha, labda kama kiongozi yupo kwenye mazishi, yeye ndo ana haki zaidi kuswalia. Kama hayupo, basi anakuja mwakilishi wake kama yupo. Kama hawa wote hawapo, watu wa serikali ya Kiislamu ndo wanakuja hao wengine ambao watakhitariwa. Walwali au naibu wa haqu bil imamati fiha min alwali, na mtawala au naibu wake ana haki zaidi kuwa imamu kwenye swala ya jeneza kuliko wali, yani kama ilivyo katika swala za jamaa. Li hadithi Abi Hazim qal, kwa hadithi ya Abu Hazim amesema, inni la shahidun yawma mata al-Hasan ibn Ali, nilikuwepo siku alipofariki Hasan mwana wa Ali. Faraaitu al-Husaina ibn Ali yaqulu li Sa'id ibn al-As, nikamuona Hussein ibn Ali anamwambia Sa'id ibn al-As yat'anu fi unuqihi, akawa anamgusa hapa shingoni Wayaqulu, anamwambia, yani Hussein ibn Ali ndo anamgusa Sa'id ibn al-As shingoni, anamwambia taqaddam, tangulia utuswalishe. Na huyu Sa'id anaonekana alikuwa ndio kiongozi wa maeneo hayo. Kama ingekuwa sio sunna kufanya hivi nisingekutanguliza, ningepita mwenyewe, lakini nakutanguliza kwa sababu ni sunna. Qala wa Sa'idu amirun ala almadina yawma idhin, na huyu Sa'id alikuwa ndiyo mtawala wa Madina wakati huo. Qala wa kana bainahum shay. Sasa akasema haya maneno kwa sababu walikuwa kidogo kuna kitu baina yao, hawakuwa zinaiva sana Hussein ibn Ali na Sa'id ibn al-As. Kwa hiyo hapa pamoja na kuwa kuna mambo hawaelewani Al-Hussein ibn Ali na Sa'id ibn al-As, lakini akampa kiongozi haki yake kwamba wewe ni kiongozi na hili ni jukumu lako kisunna, madamu upo taqaddam. Kama ingekuwa si sunna nisingekuachia upenyo huu. Wazada fi akhirih, imekuja katika riwaya nyingine ambapo kuna ziada. Faqala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, tunafisuna ala ibni nabiyikum biturbatin tadfanunahu fiha au tadfinunahu fiha waqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani. Hivi mnashindana katika kumwagia mchanga mjukuu mtoto wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yani kama vile alikuwa anasema kuna watu hapa walikuwa hawampendi Hasan, lakini kwenye mazishi tunaona na wao wamechakarika, wanaifanya kama vile wanataka kheri, kumbe walikuwa hawampendi. Na mimi nilishamsikia Mtume anasema man ahabbahuma faqad ahabbani, atakayewapenda hawa wawili Hasan na Husaini atakuwa amenipenda. Wa man abghadahuma faqad abghadani, na atakayewachukia amenichukia. Kwa hiyo kama mlikuwa mnamchukia, hata mkijifanya saizi na nyinyi mnazika, basi mmeula wachuya. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwanza ambapo shekhe amezungumza maneno mengi hapa kuhusiana na hii hadithi. Kama tutayasoma yatatutafunia muda. Kwa hiyo tusogee kipengele kinachofuata cha mbele zaidi, kama hamtajali, lakini twende masala ya 67. Hapa kuna mambo ya kitaalamu zaidi yamejadiliwa, kama mtaona umuhimu tuyapitie, tutakapofika mwisho tutayarudia. Lakini ashahid ni kubainisha haya masala kwamba alwali au naibu wa haqu bil imama kwenye kuswalia maiti kuliko yule anayehusika na maiti. Qala fa in lam yahdhur alwali au naibuhu, ikiwa huyo kiongozi hatahudhuria, naibu wake pia hakuwepo, fala haqqu bil imama, hapo mwenye haki zaidi kuwa imamu aqra'uhum likitabillah, ni yule ambaye anayejua zaidi Qur'an, kama ilivyo katika sala za kawaida. Ala tartibi alladhi warada dhikruhu, kwa utaratibu ambao umetajwa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Anasemaje? Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atakayekuwa imamu wa watu ni yule ambaye anakisoma zaidi kitabu cha Allah, anaijua zaidi Qur'an. Hii ni kama vile inaashiriwa kuwa inawezekana katika watu yupo anayejua Qur'ani kuliko alwali, lakini madamu alwali yupo anatangulizwa, akikosekana ndio tunakuja kwenye ule utaratibu. Ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, atakayewasalisha watu ni yule ambaye anakijua zaidi kitabu cha Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawaa, wakipatikana watu ambao kwenye usomaji wa Qur'ani wapo sawa, fa'alamuhum bisunna. Sifa ya pili tunaangalia ni nani mjuzi zaidi wa sunna, nani msomi zaidi. Inawezekana hapa tuna hafidh na hapa tuna hafidh, lakini huyu ni hafidh ila akapita pita kidogo, kama arkanul Islam anajua ma hiya nawaqidul wudu, kam shurutu as-sala, madha yaf'alu al-imam idha nasiya, ana kifiqhi fiqhi. Sasa tunaambia kweli kwenye kuhifadhi mko sawa, nyote mnajua juzuu, lakini mwenzako ana material, wewe huna kitu. Huyu ndo anatangulizwa, hata kama wewe una sauti nzuri kuliko huyu, lakini huyu kabebwa na vingine. Fa in kanu fi sunnati sawaan, katika sunna kama wote ni wajuzi wako sawa, wote wamemaliza thanawi mfano, fa aqdamuhum hijra. Sasa hii sisi hatumo, ni yule ambaye ametangulia zaidi kuhama, kufanya hijra. Fa in kanu fil hijrati sawaan, ikiwa kwenye hijra wako sawa, fa aqdamuhum silma, ni yule ambaye alitangulia kusilimu. Na kutangulia kusilimu inawezekana wote wamezaliwa katika Uislamu, lakini huyu kazaliwa mbele zaidi kuliko huyu. Huyu aliozaliwa mbele ndio tayari katangulia kusilimu, maana sikaiona dunia kabla ya huyu mwenzake. Kwa hiyo hapa inawezekana umri nao ukafanya kazi. Qala wala yaummanna ar-rajulu fi sultanihi wala yaq'udu fi baytihi ala takrimatihi illa biidhnihi, na mtu hawi imamu wa mtu katika utawala wake, wala hakai katika nyumba ya mtu kwa mwaliko wa mwenye nyumba isipokuwa kwa idhni yake. Maana ya haya maneno, yani unapokwenda kwa mtu ili umswalishe, hata kama wewe ni msomi kuliko yeye, ni lazima kuidhinishe. Yani kama Mtume alivyoenda kwa Abu Talha mfano al-Ansari, unapokwenda kwa mtu pakatokea swala pale mnataka kuiswali mathalan, ni lazima mwenye nyumba akwambie bana, tangulia. Pia unapokaribishwa kwa mtu usikae kwenye kiti isipokuwa unapoidhinishwa, kujifanya mwenyeji, na ndio mara ya kwanza unakuja. Nilishawaambia watu utakalia kiti ambacho huwa anakalia mama mwenye nyumba. Kuna watu si wana utaratibu huo kwamba kiti hiki anakalia mama, kiti hiki anakalia baba, kiti hiki kibovu anakalia mwenye nyumba. Kwa hiyo anajua anakaaje kaaje. Unaweza ukaona kimekaa vizuri kiherehere chako ukawahi kule ukavunjika mgongo. Kwa hiyo bana, karibu ujifanye mshamba mshamba, akaa hapa. Sawa sawa, unaenda kukaa. Lakini kuna watu ukiwakaribisha ni wenyeji kushinda mwenye nyumba. Kuna bwana mmoja amekaribishwa, amekaa hivyo, wamekaa tu hivi nje uani wanapunga upepo, mara akaona watu wanafukuza kuku, shika shika wewe. Akasema jamani, mimi sili kuku. Akaambiwa tuamshike ili tumpe dawa. Kiherehere hicho utakuja kuumbuka. Sasa alipoona ile kamata kuku kamata kuku, akaona anataka kuchinjiwa, achinjiwa yeye. Jamani, mimi sili kuku, msipate tabu. Akaambiwa wala hakuhusu huyu, tuamkamata ili tumpe dawa, ana kideri. Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa biidhnihi, na wala mtu asikae kwa mtu anapokirimiwa isipokuwa kwa idhini ya mwenye nyumba. Qala wa yaummuhum al-aqra'u walau kana ghulama lam yablugh al-hulum, na atawaswalisha yule anayejua Qur'ani hata kama bado ni bwana mdogo hajabaligh, lakini madamu anayejua swala na Qur'ani anayejua, huyu atawaswalisha. Lihadithi Amri ibn Abi Salima, kwa hadithi ya Amri ibn Abi Salima hakadha bihadha ash-shakl bikasri al-lami wa fathi al-mimi Salima.
Annahum, anasimulia yani qaumahu, watu wake, wafadu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, walikwenda kama kundi msafara hivi kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwenda labda kujifunza baadhi ya mambo, kuchukua baadhi ya miongozo. Falamma aradu an yansarifu qalu, walipotaka kuanza safari kurudi huko walikotoka, walisema kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, man ya ummuna, tuchagulie imamu wewe Mtume wa Allah, nani hasa atuswalishe? Qala aktharukum jam'an lilquran, bwana Mtume akamwambia yule ambaye anayejua Qur'ani zaidi, mwenye juzuu nyingi zaidi, au akhdhan lilqur'ani, au katumia lugha hii kwa maana hiyo hiyo, aktharukum akhdhan lilqur'ani. Qala falam yakun ahadun min alqaumi jamaa ma jama'atu, kwa tangazo hili la Mtume, kwa bakhti wazee wote wale, anasema Amr ibn Salima, wazee wote wale aliyekuwa anajua zaidi Qur'ani nilikuwa mimi bwa mdogo. Kwa hiyo faqaddamuni, ikawa hakuna namna, lazima nipite mbele, wa ana ghulam, nikiwa bado bwana mdogo. Wa alayya shamla, mwenyewe nilikuwa na jiguu langu najigubika, kuna nguo yangu mwenyewe navaa kama vile joho au kanzu, kutoka juu mpaka chini. Qala fama shahidtu majma'an min jarmin illa kuntu imamahum, hakuna mimi kikundi cha kabila langu la Jarmu ambacho nilikuwepo, nilihudhuria kwenye kikundi hicho, ukafika wakati wa swala, isipokuwa mimi nakuwa ndo imamu. Si Mtume alishasema aktharukum akhdhan lilqur'ani. Qala wa kuntu usalli ala janaizihim ila yaumina hadha, na mimi nilikuwa ndio imamu wao hata kwenye swala za maiti mpaka leo hivi nawaelezea leo ya siku hiyo, wakati anasema maneno ila yaumina hadha. Kwa hiyo bwana mdogo huyu akapata ujiko bisababi alquran. Kwa hiyo wale wazee wanaong'ang'ania vibula na ile hali Qur'an zenyewe za mwaka huo 61, sawa wazee? Wazee msinune bana, msimkatuachia razi. Wazee wale wanaong'ang'ania vibula, kwanza mimi ndo fulani hapa msikitini, inawezekana kisomo chenyewe alitangulizwa wakati huo Qur'ani haijafika Tanzania. Lakini sasa hivi vijana wanakwenda kuhifadhi, unasomewa Qur'ani mashallah imenyooka, wanasema imesimamia kucha. Sasa mzee, kile kisomo cha kuungaunga hivi pumzika, wamekuja vijana, waacha waendelee, watu waburudike kuisikiliza Qur'an. Kweli kuna maeneo unaweza ukaenda huko unaambiwa huyu ndo msomi wetu, lakini akisoma unakaribia kupiga chafya. Qur'ani mbovu, lakini ndo huyo huyo ndo Ibn Taymiyyah wao huyo. Sasa madamu wanaye huyo atabaki huyo, lakini atakapokuja mwingine sasa, basi huyu Ibn Taymiyyah inabidi akae kando, aingie yule wa kisasa ambaye anasoma Qur'ani kama ilivyo. Kwa hiyo kijana pamoja na udogo wake katika umri, lakini kwa sababu amehifadhi Qur'an, farafa'ahu Allahu, Allah akampa daraja akawa ni imam bisababi alquran. Wa hakadha yaf'alu alquranu bi ahlihi, na hivi Qur'ani ndivyo inavyowafanyia wale wanaoienzi, kuhifadhi, kuifanyia kazi. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, kupitia Qur'an Allah kuna baadhi ya watu wanawainua, tena anawainua fi dunya wal akhirah. Tutakwenda kuzika baada ya kuswalia, si ndio? Baada ya kujifunza kuswali tutajifunza kuzika. Tutakuja kuona kwamba hata aliyehifadhi Qur'ani kwenye kuzika, au tulishaona, tulipitia, lakini itakuja nafikiri rasmi. Aliyehifadhi Qur'ani wakati tunazika labda kaburi moja zaidi ya mtu mmoja, yeye anatangulia mbele, ni imamu mpaka kwenye mwanandani. Kwa hiyo hapa juu yuko mbele, hataki jamu, yani hafidhul Qur'an hataki kiminyano, yeye anapita huku mbele mwenyewe kabisa, anajimwaga mwaga. Nyinyi ambao mlikuwa wazembe ndio mtabanana huko. Kama umekerwa na hii sehemu ukahifadhi na wewe upite mbele. Qal mas'ala ya 68, idha ijtama'at janaizu adidatun, panapokuwa na maiti wengi, majeneza mengi, watatu, wanne, watano, min arrijali wan nisa, wake kwa waume, Sulli alaihim salatan wahida, ha wote wataswaliwa swala moja kwa mkupuo. Tunawapangaje? Qala waju'ilat adh-dhukuru walau kanu sigharan mimma yali al-imam, na wale wa kiume katika hao maiti wa kiume hata kama ni watoto wadogo ndio watakuwa mbele ya imamu. Wa janaizul inathi mimma yali alqibla, na majeneza ya wanawake au maiti za wanawake zitakuwa upande wa qibla. Kwa maana gani? Hapa hapa tulipo toe mfano mzuri tu. Qibla ndio huku, tujalie hii maiki ndio imamu wetu, hili la kike, hili la kiume, au hili la kiume, hili la kike. Sawa sawa. Maana huyu mkono wa kulia tumfanye mwanamume, huu mkono wa kushoto mwanamke, mfano. Kwa hiyo maana ya maneno qala ju'ilat adh-dhukuru walau kanu sigharan mimma yali al-imam. Imam ndio huyu. Kwa hiyo jeneza lile ambalo ndani kuna mwanamume linawekwa karibu na imam, baada ya imam jeneza la kiume. Wajuila wajanaizul inathi, na wanawake au mwanamke, mimma yali al-qibla, kwa kujia upande wa qibla hapa yani. Qibla ni huku, imamu huyu hapa, kiume anasimama anayeko hapa. Kwa hiyo mwanamme, mwanamke. Kwa hiyo hata kama yako 6, 7, mangapi 20, yanapangwa hivi, hayapangwi hivi. Yanapangwa hivi. Sawa sawa? 1 2 3 4 5 6 7 8. Ili tuendane sawa na haya maelezo. Mimma yali al-imam, mimma yali al-qibla. Tunakuja hivi mbele. Hatutanuki hivi. Qala fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi. Hakuna haja tujipe tabu, kila mmoja tunampiga swala yake. Tunaweka pamoja, tunawaswalia swala moja. Litakuja swali sasa, dua utaombaje? Utaomba tu. Kuna bwana mmoja katika hawa wazee wa kuhubiri hawa, anasema tulienda sehemu fulani tukapiga neno wakaslimu watu 950 kwa mkupuo. Sasa nasema 950 ukitaka kutamkisha shahada mmoja mmoja inawezekana wiki. Kwa hiyo mlikuwa mwafanyaje? Tuna mega 50 hapa. Ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, alafu anamwambia nyote 50 mtaitwa Abubakar. Tofauti yenu ni kwenye majina ya baba zenu tu. Hatuna muda wa kutoa jina moja moja kwa watu 950. Wanakuja 50 wengine wanatwangwa shahada, nyote mtaitwa Uthmani. Mtatofautiana kwenye baba zenu. Wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi al-awwal ya kwanza, an Nafi'in an Ibn Umar, kutoka kwa Nafi' kutoka kwa Ibn Umar, annahu salla ala tis'i janaiz jami'a, annahu salla ala tis'i janaiz jami'a, aliwahi kuswalia majeneza tisia akiwa imamu. Faja'ala ar-rijala yaluna al-imama, kama tulivyopanga majeneza yale yenye wanaume yakawa karibu na imamu, wannisaa yalina alqibla, na majeneza ya wanawake kwa upande huu wa qibla baada ya majeneza ya wanaume. Qala fasaffahunna saffan wahida, akawatengeneza safu moja. Sasa safu sisi tunajua inakaa hivi eh? Alaysa kadhalika? Lakini kwa mujibu wa maelezo safu hii inaonekana inakaa hivi. Qala wa wudi'at janazatu Ummi Kulthum binti Ali imraati Umar ibn al-Khattab wa ibn laha yuqalu lahu Zaid wudi'a jami'a, likawekwa jeneza la Ummu Kulthum binti Ali mke wa Umar ibn al-Khattab. Sa'id ibn al-As yule yule, na imamu wakati huo akiwa ni Sa'id ibn al-As. Wa fi an-nas Ibn Abbas wa Abu Huraira wa Abu Sa'id wa Abu Qatada, na katika waliohudhuria wako masahaba wakubwa wakubwa, sababu huyu Sa'id ibn al-As miaka 9.
Kwa hiyo katika wale waliohudhuria walikuwepo masahaba hawa ambao hakuna shaka juu ya usahaba wao, kina Ibn Abbas, Abu Huraira, Abu Sa'id, Abu Qatada. Qala fawadaa al-ghulama. Sasa hapa yuko Ummu Sulaim na mwanawe, yani Ummu Kulthum binti Ali na mwanawe. Fawadaa al-ghulama, akamweka mwana, mimma yali al-imama, hapa mwanzo upande wa imamu, yani mwana mama. Sasa imamu mbele yake mtoto huyo wa kiume, baada ya mtoto mama yake. Faqala, imekaa kinyume nyume, yani hili sikulikubali haraka haraka katika nafsi yangu. Fanadhartu ila Ibn Abbas wa Abi Huraira wa Abi Sa'id wa Abi Qatada, nikawatazama wale majemedari wa sunna walioko kina Ibn Abbas, na maana kama vile kutafuta ushahidi kwamba imamu hapa jamani yuko sawa. Fakultu, anasema nikasema kuwauliza hawa mabwana, ma hadha, bwana wewe wafanya kitu gani? Mbona kamtanguliza mtoto mama akamweka mbele zaidi? Qalu, wakasema hiya sunna, hii ndio sunna kwa taarifa yako. Qalu hiya sunna, hii ndiyo sunna. Hii ni hadithi ya kwanza, tukio la kwanza hili. Wa qawluhum hiya sunna hadha min almarfu'i hukma. Hapa hatujamuona mtume hapa, sawa sawa, hatujamuona mtume, lakini mwisho masahaba wakasema hiya sunna. Na sahaba anapohukumu juu ya jambo kwamba ni sunna, maana yake hawezi kuhukumu kwa kichwa chake. Ina maana kweli ni sunna, mtume kalifanya au kalifundisha au limefanyika akalikubali. Athani, hadithi ya pili ama dalili ya pili, an Ammar maula al-Harith ibn Nufail annahu shahida jinazata Ummi Kulthum wa ibniha. Ammar anaeleza kwamba alishuhudia
Swala ya maiti aliyoswaliwa Ummu Kulthum na mwanawe ambaye ni Yazid, ni Zaid. Fajala alghulama mimma yali al-imam, imamu aliyekuwa anaswalisha swala ya maiti akamtanguliza kwanza mtoto. Wa wudhi'at almar'atu wara'ahu, na mwanamke akawekwa nyuma ya mtoto. Fasalla alaiha, akawasalia. Qala fankartu dhalika, hilo kama vile sikulikubali. Wa fil qawli Ibn Abbas wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Qatada wa Abu Huraira, fasaltuhum an dhalika faqalu hadhihi sunna. Hili la pili linafanana na hili la kwanza, ijapokuwa hili la pili limekuja kwa njia tofauti na mapokezi tofauti, lakini inaonekana tukio ni hilo hilo moja. Kwa Sheikh amefanya kuwa ni hadithi mbili kwa kuwa njia zake zimetofautiana, kuonyesha kwamba hili tukio sio la kubahatisha, limesimuliwa na fulani likasimuliwa pia na fulani. Masala ya 69, wayajuzu an yusalla ala kulli wahidatin min aljanaizi salatun, inafaa pia jamani kuswalia maiti mmoja mmoja. Kuna majeneza 50, leta la kwanza tunalipiga rakaa linawekwa hivi, la pili inajuzu, li'annahu al-asli, kwa sababu hiyo ndiyo asli kwamba kila mtu na swala yake. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'ala dhalika fi shuhada'i Uhud wa fi dhalika hadithani, sababu pia bwana mtume kalifanya hili alipowaswalia baadhi ya mashahidi waliokufa katika vita vya Uhud, na kwenye hili kuna hadithi mbili. Yani tukiwaswalia pamoja, he wallah, tukiweza kumswalia mmoja mmoja pia hili limethibiti. Na katika hili la mmoja mmoja kuna hadithi mbili. Al-awwal an Abdullah ibn Zubair wa taqaddama fi mas'alati kadha, alhadith raqmu kadha, safha kadha. Ni hadithi ya Abdullah ibn Zubair ambayo tumesoma kwenye masala ya 59. Kama mtaweza kugeuka nyuma hayo masala ya 59 mtakutana na hiyo hadithi ambayo inaonyesha bwana mtume aliwaswalia hivyo.
Wakati inaelezewa tushra'u salatu ala man yati dhikruhum, walipotajwa mashahidi zikatajwa hizi habari kwenye hadithi ya Abdullah ibn Zubair ambayo ni hadithi ya pili kwenye mtu wa pili ambaye inafaa kumswalia wa huwa shahid. Mmeiona? Mtaitafuta hata baadaye kwa muda wenu. Athani, hadithi ya pili ambayo ndio ngeni sasa, an Ibn Abbas qal, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas amesema, lama waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala Hamza amara bihi fahuyi ila alqibla. Bwana Mtume alipotaka kumswalia Hamza alisema aandaliwe, akaandaliwa akawekwa upande wa qibla. Thumma kabbara alayhi 9, Bwana Mtume akampigia takbira 9. Litakuja pia hili la takbira. Thumma jamaa ilayhi shuhada, kisha akawa anamkusanyia mashahidi wengine. Kullama utiya bishahidin wudi'a ila Hamza fasalla alayhi, kila anapoletwa shahidi anawekwa pamoja na Hamza anamswalia, analetwa mwingine pamoja na Hamza anamswalia. Kwa hiyo walikuwa wanakusanywa, lakini kila anapokuja mpya swala inarudiwa. Qala wa ala shuhadai ma'ahu hatta salla alayhi, kila anapoletwa shahidi anamswalia pamoja na Hamza. Qala wa ala shuhadai 72 sala, akaswali swala 72 kwa idadi ya mashahidi. Kaanza na Hamza swala ya kwanza, akaletwa shahidi wa pili akawekwa pamoja na Hamza swala nyingine, kaletwa shahidi wa tatu pamoja na Hamza na mwenzake, wa hakadha. Kwa hiyo mashahidi 72 zikapigwa swala 72. Qala al-Imam an-Nawawi, kuna maneno tunayarukaruka hapo, tuyatafute maneno ya Imam an-Nawawi. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu'. Mmeona hayo maneno kabla ya masala ya 70. Wattafaqu ala anna al-afdala, wameafikiana wataalamu kwamba lililo bora an yufrada kullu wahidin bi salatin, kila maiti aswaliwe swala ya kujitegemea, illa sahiba tatimma, isipokuwa mtunzi wa tatimma, fajazama bi anna al-afdala an yusalla alaihim duf'atan wahida, huyu akasema kilicho bora ni kuswaliwa pamoja, lianna fihi tajila ad-dafni wa huwa ma'murun bihi, kwa sababu tunaposwalia pamoja tunahuisha ile sunna ya kufanya haraka kumzika maiti. Kama hawa 70 tutatumia labda saa moja, tukiwaswalia pamoja tutatumia labda dakika 5. Baada ya hapo tutaelekea kwenye mazishi. Qala wal madhhabu al-awwalu, na madhehebu ya sawa ni hii kauli ya kwanza, liannahu aktharu amala, kwa sababu ndiyo iliyofanyiwa kazi sana, wa arja lilqabuli, na ndiyo ambayo inatarajiwa kukubalika, walaysa huwa ta'khiran kathira, na hata kama kuna ucheleweshaji sio ucheleweshaji mkubwa, na hakuna kuchelewa kwa sababu tunawaswalia. Kwa Sheikh anasema kilicho bora ni mmoja mmoja, lakini inafaa pia kuwaswalia kwa pamoja. Na ukienda ile misikiti ambayo inakuwa na kawaida kila baada ya swala kuletwa idadi pale ya maiti, wanafanyia kazi hili la kuwaswalia pamoja. Na katika misikiti ambayo iko hivyo sana ni misikiti Al-Haramain Ash-Sharifain, Masjidu Makka na Masjidu Al-Madina, Al-Masjid Al-Haram wal Masjid An-Nabawi. Unaweza ukasikia tu baada sala, as-salatu ala al-amwat, swala sasa tunaswalia maiti, vinaingia vigari kama 9 hivi, wanapangwa pale na inaswaliwa swala hii moja kwa pamoja, wanaokwenda kuzika wanakwenda kuzika, wanaotawanyika wanatawanyika. Unaweza ukakaa mwezi ukawa unaswalia maiti wala usione wa maiti wameingia na wapi wametoka na wapi. Huko kwenye ncha tu ya msikiti unasikia tu sauti swala ya jeneza mnaswalia, hujui maiti wangapi wameenda kuzikwa na nani. Na wenzetu katika masala ambayo hayawashughulishi ni mambo ya misiba haya. Sawa sawa, kafa saa 7 anazikwa saa 10, hakuna anayesubiriwa sijui katika ndugu hata kama yuko wapi. Tena mtu anaweza akapigiwa simu na hospitali, mgonjwa wako amekufa, sema kamzikeni.
Sawa sawa. Inawezekana yeye yuko mbali, mgonjwa kafa, azikwe, kamati zipo, watapigiwa tu wahusika, jamani kuna maiti, watakwenda kuandaa, watakwenda kuzika, khalas, waliopo karibu watashiriki. Lakini huku kwetu sasa msiba umekuwa dili. Msiba dili, kuna watu wataua winga kwenye msiba. Yaani kwake yeye hapapikwi tena, atalia msibani. Yaani atakula msibani. Maswaibu qaumin inda qaumin fawaid. Maswaibu qaumin inda qaumin fawaid. Misiba ya watu kwa wengine ni faida, ndio watu wanapiga hapo. Kwa hiyo inawezekana wewe umefiwa unalia, wengine wanasema kufeni tu, sisi tuendeleze biashara. Ndio maana hata wauza masanduku yale majeneza wenyewe pia wana high season na low season. High season Disemba mle wenyewe wanasema ajali ajali zinakuwa nyingi, kwa hiyo biashara inachangamka. Lakini Januari hapa mambo ya kodi za nyumba, ada za shuleni, watu wanakuwa makini sana. Hakuna muda wa kulewa kwa wale walewaji. Hela ya kulewa unaipata wapi? Kwa hiyo kidogo wanasema hela ikikata, starehe zikipungua, season pia inashuka. Kwa hiyo ashahid, hili la kuwaswalia pamoja linafanyiwa kazi na limethibiti kama tulivyoona, lakini watu wakiamua kumswalia mmoja mmoja, hii ndiyo bora zaidi. Masala ya 70, qala watajuzu salatu ala aljinazati fi almasjidi, lakini pia inafaa kumswalia maiti ndani ya msikiti. Inafaa bimaana al-aslu annahu yusalla alayhi kharij almasjid. Asli ni kwamba maiti anaswaliwa nje ya msikiti kama alivyokuwa Mtume anafanya, lakini pia imethibiti kuswalia maiti ndani ya msikiti kama hapa. Kwa hiyo si bid'a kumswalia ndani ya msikiti, jaizun dhalika. Qala li hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Bi Aisha anasema, lamma tuwfiya Sa'd ibn Abi Waqqas, alipofariki bwana Sa'd ibn Abi Waqqas, arsala azwaju nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yamurru bi janazatihi fi almasjid fayusallina alayhi fafa'alu. Wakeze mtume waliokuwepo walituma ujumbe kwa jamani, tupitishieni maiti hapa msikitini na sisi tumswalie hapa ndani. Sisi kututoa huko nje kidogo mtihani, lakini hapa msikitini kuna stara, mtamleta nyinyi, mtatoka huko tutaswalia, alafu mtaendelea na ratiba zenu. Fafa'alu, wakafanya watu. Fawaqafa bihi ala hujarihinna yusallina alayhi. Kwa hiyo kina mama wale wakatoka wakawa wanamswalia, vyumba vyao vimeshikana tu na msikiti. Ukhrija bihi min babi aljanaiz alladhi kana ila almaqa'id, kisha akatolewa katika ule mlango ambao ulikuwa unatumika labda bwana mtume kupita kwenda kuswalia maiti, na kulikuwa na vibenchi kule labda watu wanakaa. Fabalaghahunna anna an-nasa abu dhalika, wamemaliza kumswalia maiti katolewa, zikawafikia habari kwamba watu wamelisema vibaya hilo. Lipi? Jamani, leo maiti anaswaliwa ndani ya msikiti. Wakhalu hadhihi bid'a, uzushi. Bi Aisha leo kafanya bid'a na wengine. Oho, kumbe wapo watu wa sampuli hii. Inawezekana mtu hajui dalili, kwa kile kidogo anachokijua bid'a. Hebu kuwa mpole, mwenzako anafanya kitu na ni katika watu ambao kidogo wana macho, angalia kwa nini anafanya hiki. Kwa hiyo unaweza ukasema bid'a, alafu kesho jamani, nilikuwa sijajua, samahani na taraja. Ilikuwa kwanza kabla hujaropoka ukutafuta kiki, hebu thibitisha, muulize hata yeye mwenyewe, kwani kuna ubaya gani? Eh bana Hassan, yeye ufanya kitu fulani, hii vipi, imethibiti? Kwambia hii imethibiti kwa 1 2 3 4 5. Imethibiti kwa hadithi hiyo, lakini hiyo hadithi bana Hassan sio sahihi. Kwa hiyo kauli yako ni dhaifu. Sasa inawezekana mtu akakurupuka, alafu baadaye anakuja kubaini kwamba mwenzangu alikuwa sawa, nafanyaje hapa? Ndio.
Ndio hiyo tena wajitoa kimasomaso mbele ya vipaza sauti, jamani, nataraja, nilimvunjia adabu fulani. Kwa nini? Kiherehere chako. Kwa hiyo akapatikana watu wakaanza kusema hadhihi bid'a, wakeze mtume washaanza bid'a mapema. Ma kanat aljanaizu yudkhalu biha ila almasjid. Kwa nini? Hapakuwa na kawaida majeneza kuingizwa misikitini. Fabalagha dhalika Aisha, Bi Aisha zikamfikia hizo habari, na alikuwa mwamba Bi Aisha alikuwa ni marji ya wanaume, wanaume walikuwa wanarudi kwake kujifunza baadhi ya mambo. Alimkosoa Abdullah ibn Umar aliposema bwana mtume kafanya umra katika mwezi wa Rajab, akasema hapana, umesahau Ibn Umar, bwana mtume kafanya umra 4 na wewe ulikuwepo, hakuna hata moja aliyofanya katika mwezi wa Rajab. Lakini pia walikuwa wakipata mushkila masahaba wanarudi kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo alikuwa msomi mkubwa. Zikamfikia habari kwamba watu wanasema Bi Aisha na wenzake wamefanya bid'a, faqalat, akasema ma asra an-nas ila an yaishu ma la ilma lahum bihi. Hivi kumbe watu ni haraka sana kuingia katika ujinga. Abu alaina an yumarra bi janazatin fil masjidi, hivyo ameona sisi tumefanya bid'a kuomba jeneza lipitishwe msikitini ili tumswalie maiti. Wallahi, haki ya Mungu au wallahi ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala Suhail ibn Bayda wa akhihi illa fi jawfi almasjid. Kwa taarifa yenu, Mtume amemswalia Suhail ibn Bayda na nduguye ndani ya msikiti. Kana mmesahau, sisi tunakumbuka. Kwa hiyo akang'oa mzizi wa fitna. Na hivi ndivyo unavyong'olewa mzizi wa fitna. Watu wanasema wewe njoo na maandiko tu, au ulichokifanya sicho bid'a, unawaambia qala Allahu hakadha wa qala Rasulullahi hakadha, unamaliza, wala hakuna haja ya matusi. Kama uko sawa kweli, kama ulichokifanya ni sawa, alafu watu wakaanza kukurushia makombora, kafanya hivi kafanya vile, wewe wala usipate tabu kwamba jamani, hili nililofanya ni sahihi. Limadha? Kwa sababu Allah anasema 1 2 3 4 5, Bwana Mtume anasema 1 2 3 4 5, watammat. Sasa mwingine inawezekana kweli anajibu, lakini atakapoanzia ataanza kwanza kuwasasambua watu, apite huku apite vile, anatengeneza mazingira pia kuonekana kama kulikuwa na ligi alafu yeye ndio mshindi wa hakadha. La. Kwa hiyo ashahid fi hadhihi almas'ala ni kwamba inafaa kumswalia maiti ndani ya msikiti, lakini kilicho bora ni kipi? Tutakuja kuona jibu la swali hili kwenye majlisi ya juma lijalo insha Allahu taala. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.